Hapa naongea ni msemaji wa mashabiki Igwe de la Forêt, Ambassadeur de la Paix Fumu na Bao au Police de la Mondial, wanafamilia ya Tanzania Prisons. Sasa hii mechi inayokuja dhidi ya Kagera Sukari ndiyo mechi ya kufa na kupona. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo ndugu zangu wa Tanzania Prisons, sisi kama Tanzania Prisons hatujawahi kuwafunga Kagera Sukari kwenye uwanja wa Sokoine. Hatujawahi. Hii kitu inatuma sana, na ndio maana nasema kwamba hii mechi ni ya kufa na kupona. Kagera Sukari hatujawahi kuwafunga kwenye uwanja wa Sokoine toka timu yetu imerudi kwenye ligi kuu ya Tanzania. Ilishuka huko nyuma tuliwafunga wakati wanacheza akina Oswald Morris akina nani, tuliwafunga kwenye uwanja wa Sokoine. Lakini ilipopanda tena timu yetu hii mara ya pili, hatujawahi kuwafunga Kagera Sukari kwenye uwanja wa Sokoine. Sijui huwa wanatumia kitu gani, lakini tunajaribu kufuatilia kwamba nini ambacho kinawasaidia hata hatuwafungi kwenye uwanja wa Sokoine. Kule kwao tunawafunga, tunafungana, wanaweza katufunga, naweza tukawafunga. Lakini ndugu zangu wa Tanzania Prisons, hii ni ukweli, hatujawahi kuwafunga Kagera Sukari kwenye uwanja wa Sokoine tangia miaka hii 2000 imeanza. 2011 hatuja, 2012 hatuja, 2013 mpaka leo 2020 na kitu hatujawahi kuwafunga Kagera Sukari kwenye uwanja wa Sokoine. Hatujui huwa wanafanyaje, lakini kazi wanayo. Sasa ni waombe washabiki wote wa Tanzania Prisons, Tanzania nzima, tushirikiane kuhakikisha kwamba Kagera Sukari anakufa Jumapili kwenye uwanja wa Sokoine. Huyo Kagera Sukari ndo ana tiketi yetu sisi ya kwenda kimataifa. Viongozi wetu maafande wakuu kabisa wa jeshi kule Dodoma wanataka timu yetu iwakilishe nchi. Na uzuri maafande wale hawajasema kwamba tushike nafasi ya kwanza. Wanataka nafasi tu ya kuwakilisha nchi. Kwa nini tushindwe kwenye hilo? Na sisi Tanzania Prisons tuko kila sehemu. Kwa hiyo ninaomba mashabiki hasa wale ambao wako Mbeya, shime shime, mtu yoyote, mimi ndo nazungumza, ndo msemaji wa mashabiki wa Tanzania Prisons Tanzania nzima. Nawaambia wale wa Mbeya, kama kuna mshabiki yoyote wa Tanzania Prisons anahitaji timu yake iende kimataifa, basi tiketi ya kwenda kimataifa wanayo Kagera Sukari. Tiketi ya timu yetu pendwa ya Tanzania Prisons kwenda kimataifa wanayo Kagera Sukari. Kwa hiyo ni lazima kwa vyovyote vile, kwa udi na uvumba, afe bundi afe paka, ni lazima Kagera Sukari watuachie point 3 ambazo zitatuwezesha sisi kwenda kimataifa. Kwa hiyo ni waombe mashabiki wote wa Tanzania Prisons, wale ambao wako nje ya Mbeya ambapo inachezwa mechi, watusaidie kwa dua na vitu vingine vingine vyote kimawazo, sisi kama mashabiki tutapokea. Lakini wale ambao tuko Mbeya kwenye mechi hiyo, chonde chonde, ninawaomba mtu yoyote mwenye silaha yoyote ambayo haiumizi, silaha yoyote ambayo itasaidia Tanzania Prison kupata ushindi mechi na Kagera Sukari, tuonane, tufike uwanjani, tuwe na silaha yetu ya kusaidia Prison iweze kushinda, tushinde hiyo mechi. Shabiki yoyote mwenye mapenzi mema na Tanzania Prisons ambaye yuko Mbeya na ana silaha yoyote ya kuwezesha Tanzania Prisons kuwafunga Kagera Sukari, aje nayo Sokoine Jumapili. Kagera Sukari afe, kwa maana tiketi yetu ya kimataifa wanayo Kagera Sukari. Tukifungwa na Kagera Sukari tutakuwa hatuna namna nyingine tena ya kuendelea kufikiria kwamba tutawakilisha kimataifa. Hapana. Kuwakilisha kimataifa tiketi anayo Kagera Sukari. Na huyu mtu anatusumbua kiukweli, anatusumbua sana kwenye uwanja wa Sokoine. Hao hatujawahi kuwafunga. Sijui wanatumia mbinu gani, lakini sasa wakati wao wa kulia machozi ni Jumapili. Ni lazima tuwafunge Kagera Sukari. Kwa hiyo ni waombe washabiki wote wa Tanzania Prisons Tanzania nzima, lakini hasa wale ambao wako Mbeya ambako inachezwa hiyo mechi, tushirikiane kwa udi na uvumba, kwa mashtaka yoyote yale, Kagera Sukari afungwe. Tumechoka kutoka sare, tumechoka kufungwa fungwa na Kagera Sukari katika uwanja wa Sokoine. Sasa basi imefika wakati wao wapate majonzi na vilio katika uwanja wa Sokoine baada ya mpira kuisha. Kwa hiyo nikiwaomba ndugu zangu ambao wako Mbeya.